Yes bana, tuko na legendari nguli kabisa, mchambuzi mahiri wa michezo ambaye alikuwa moja kwa moja kule nchini Algeria, ambapo yeye ni miongoni mwa watu ambao wameushuhudia mchezo kwa karibu. Kwanza heshima yako mkuu.
Eh bwana, fresh, hali vipi?
Salama.
Yes.
Bana, tuzungumzie mchezo ambao umechezwa jana. Umeionaje timu ya taifa katika mchezo ule na nini matarajio katika mechi zinazofuata?
Ya, wamecheza kiume, wamepambana kwa kiasi kikubwa na ilikuwa ni mechi ya game plan. Wakati huo kocha alikuwa anataka nini, na Watanzania wote na kocha na wachezaji walikuwa wanahitaji pointi moja tu. Kwa hiyo na wale ni jamaa ambao wanatuzidi uwezo, tukubaliane katika hilo. Kwa hiyo plan imeweka kwamba tunahitaji pointi moja na tumeipata, na hilo ndio la msingi zaidi. Vijana wamepambana sana, haikuwa kazi rahisi kama ambavyo watu mlikuwa mnaona kwenye TV, kwa sababu jamaa walikuwa serious, wanataka hiyo point, na wao walikuwa wanataka point tatu zote ili wao wameshinda mechi zote, lakini vijana wamejitahidi, na hiyo mechi ilipelekwa mkoani. Kwa hiyo huko mkoani kwenyewe watu walikuwa na hamu na masta wao na wakawa wanashangilia mno kutaka ushindi.
Tuliona Sopu ameingia kipindi cha pili, lakini baada ya muda kidogo akawa ametoka.
Sopu anasumbuliwa na bega, kwa hiyo alianguka vibaya katika ile game, lakini kabla hapo ana historia ya kusumbuliwa na bega. Kwa hiyo ilitokana na mwalimu alivyoniambia bega lake lilikuwa linamsumbua.
So kocha tunamuona wapi? Kwa sababu kocha ni mpya na game plan zake tumeona kama hivi ambavyo amekuwa na perform. Tumuone wapi huyu kocha?
Tuendelee kumpa muda kwa sababu kama wote mnavyoona haikuwa rahisi, na tangu aingie amefanya changes nyingi, lakini timu inaenda vizuri. Kwa hiyo tumpe muda, na ni kocha ambaye lazima tuende naye, yeye ndio ametupitisha hapa. Kwa hiyo lazima tuende naye kwenye michuano. Yeye ndio anajua atatupa plani yake, anataka kufanya nini kwenye hiyo michuano.
Wachambuzi wengi kabla ya ile game mlikuwa kama mnazungumza kwamba Taifa Stars atafungwa hivi. Watu wakawa wanazungumza mengi.
Au watu wasiojua mpira. Mimi sijawahi kuzungumza vitu kama hivyo kwa sababu naujua mpira na mara kibao nimekuwa na hizi timu. Sio tu national team, Simba, Yanga na nyinginezo. Hata mpira wa Ulaya huwezi kuzungumzia kabla hujachezwa.
Watu wakawa wanasema Feisal Salum ana performance nzuri, imekuwa ni kwa nini hatujaona kuitwa? Pengine kwa wewe legendari, unahisi ni kwa sababu gani Feisal Salum hajaitwa?
Sijajua, sijamuuliza kocha kwa nini Feisal hajaitwa, lakini wachezaji wengi wanastahili kuitwa na wengine lakini kocha bado anakuwa na limit ya numbers. Kwa hiyo inategemea kwa wakati huo anahitaji wachezaji wa namna gani, kwa jinsi ambavyo mimi ninafahamu, na ndio maana unaona plani imefanya nani yetu imefanya vizuri. Feisal ni Mtanzania na ni mchezaji mzuri sana. Mimi mwenyewe I wish awe hapo kwenye kikosi, lakini kocha ndio anajua zaidi kuliko mimi.
Timu ya taifa inahitaji vijana ili kuweza kuisaidia mbele zaidi.
Inahitaji wachezaji wenye uwezo, not necessarily kijana, not necessarily ana umri mkubwa. Inahitaji wachezaji ambao wana uwezo.